Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Tuombe. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mwema, unatuwazia mawazo yaliyo mema, na muda huu Bwana uko hapa kusema na sisi kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu. Tumesoma maneno yako matakatifu. Sema nasi sasa Bwana, kama ilivyoandikwa, kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Nuru sasa ianze kutiwa ndani yetu kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu, na utufundishe ili tupate faida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Emsema, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
Aketie mahali pa siri pake aliye juu,
Sema mahali pasiri
mahali pa siri
pake aliye juu.
pake aliye juu.
Haleluya. Panaitwa mahali pasiri, lakini ni pa aliye juu. Umeona hilo neno aliye juu lilivyoandikwa? Aliye juu. Umeona hiyo A? Hiyo A imeanza na herufi kubwa, maana yake anazungumziwa Mungu, ni herufi kubwa. Mungu ana mahali pake pasiri ambapo mwanadamu anayetamani kuona wema wa Mungu lazima aketi. Mungu ana mahali pake pasiri ambapo anayetamani kuona wema wa Mungu lazima aketi mahali pasiri pake aliye juu. Kuna mahali Mungu amepatengeneza panaitwa mahali pasiri. Hapo mahali Mungu, kuna aina ya watu wanataka wakae, waishi hapo ili apate kujidhihirisha kwao. Watu wengi hawajui kwamba Mungu ana mahali pasiri. Unaweza ukawa unaishi duniani, lakini ukawa upo kwenye chumba cha siri cha Mungu ambacho Mungu amekitengeneza ili wewe uishi hapo. Ngoja nikwambie, katikati ya watu 100 ambao wanampenda Mungu, sio wote ambao wameketi mahali pasiri pa Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mahali pake pasiri. Na kwa nini amepatengeneza?
Amepatengeneza ili kuwaandaa watu kuelekea mafanikio. Ina maana watakaofanikiwa ni wale ambao wataingia na kuketi hapo. Mungu sio Mungu wa fujo fujo. Mungu ni Mungu wa utulivu. Hapo mahali pa siri ambapo Mungu amepatengeneza ni mahali pa utulivu. Ni mahali ambapo unapoingia, anayejua kwamba uko hapo ni Mungu peke yake. Anajua kwamba Tekla yuko mahali pangu pa siri, ametulia pale, na mimi namtengeneza pale, amekubali kukaa pale. Kuna ahadi nyingi tumezisoma hapo mbele, Daudi anazizungumza, lakini mzizi wake ni aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo kwenye maisha ya wokovu ulionayo, ili uweze kuona uwema wa Mungu na ahadi za Mungu kwenye maisha, kuna mahali lazima uketi. Kuna mahali lazima uketi. Kuna mahali lazima uketi. Kwa nini uketi pale? Kwa sababu Mungu anataka azungumze na wewe, akufundishe vitu ambavyo usipokuwa pale hawezi kusema na wewe. Hivyo unajua Mungu kuna mahali ambapo ukiwa huwezi kusikia sauti ya Mungu. Simaanishi kwamba Mungu kuna mahali Mungu huwa hasemi. Mungu huwa anasema muda wote. Lakini kuna mahali usipoketi huwezi kusikia sauti ya Mungu. Mungu huwa anaongea muda wote. Hata sasa anaongea. Lakini kuna mahali utu wako wa ndani usiporuhusu uketi hapo, huwezi kumsikia Mungu akisema. Kuna watu wengine wanalalamika, wanasema hatujawahi kusikia sauti ya Mungu. Oh, umewahi kusikia sauti ya Mungu? Sijawahi. Kweli hujawahi? Ndio. Umeokoka lini? Huu ni mwaka wangu wa 3 nimeokoka. Au mwezi wangu wa kadhaa nimeokoka. Mwaka wangu wa 10 na kadhaa nimeokoka. Okay. Hujawahi kusikia sauti ya Mungu? Anakuambia sijawahi kusikia. Huyu mtu ana matatizo. Mungu anaongea muda wote. Lakini wanaomsikia ni wale walioketi mahali pasiri. Okay. Nikiwa niko natembea, Mungu anaongea. Lakini ili nimsikie, lazima roho yangu niiweke mahali pasiri pa Mungu, ambapo hapo tu sauti ya Mungu huwa inasikiwa na watu. Haleluya. Hapa mahali pasiri ni pa Mungu. Ina maana anayenong'ona pale ni Mungu, sio shetani. Ikiwa Mungu ana mahali pake pasiri, basi na shetani ana mahali pake pasiri. Usipoketi mahali pasiri pa Mungu, utaketi mahali pasiri pa shetani. Huwaga iko hivyo. Yesu alikuwa na tabia ya kuigwa. Alikuwa na tabia ya kutafuta faragha na Mungu wake.
Wakati mwingine asubuhi na mapema alikuwa akiamka anakwenda mahali ambako hakuna watu. Biblia inasema huenda mahali ambako hakuna watu. Marko 1:35. Alfajiri na mapema au asubuhi na mapema huamka na kwenda mahali ambako hakuna watu na kuomba kule. Na wakati mwingine alikuwa anakwenda jioni mahali ambako hakuna watu, anatulia huko anaomba. Okay, kwa nini Yesu alikuwa anafanya hivyo? Alikuwa anatafuta faragha na Mungu. Mungu sio Mungu wa kuongea ongea naye muda wote au mahali popote tu unataka uongee, unataka usikie. Kuna mahali ambapo ukikubali kwenda kuketi hapo utamsikia Mungu anasema. Siku zote Mungu anapenda mahali pa utulivu. Hivi mnafahamu hicho kitu niliwahi kuambia? Siku zote Mungu anapenda mahali pa utulivu. Mahali pa utulivu. Na ndio maana Mungu anapenda mafundisho ambayo yana utulivu ndani yake, hasa tunapokuja kanisani. Okay, umewahi kuhudhuria au ukapita kwenye makongamano ya Mwalimu Christopher? Mwalimu Christopher, ukienda kwenye makongamano yake au kwenye mikutano yake au kwenye semina zake, utagundua huwa kuna utulivu wa hali ya juu sana sana. Kuna wakati ukimya huwa unazidi. Kimya, inasikika sauti yake tu mpaka ile ya chini kabisa. Muda huo Mungu kuna mtu anaongea naye. Lakini sasa kwa bahati mbaya, hata kama mazingira yakawa na utulivu mkubwa, kama wewe mwenyewe ndani yako hauna utulivu, huwezi kumsikia Mungu. Utulivu unaanzia ndani. Unajua, unaweza ukaniweka katikati ya watu wanaoshangilia mpira, alafu mimi nikatulia nikawa namsikia Mungu anazungumza. Watu wanashangilia mpira, hey, go, hey, hey, kelele nyingi, fujo nyingi, ila mimi nikatulia kimya, alafu nikaingia sirini pa Mungu, alafu nikaanza kumsikia Mungu anasema na mimi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pasiri pa Mungu ambapo ukiweza kuishi hapo hapo huwezi kuwa na historia ya maisha ya kawaida kawaida, na haiwezekani. Ndio maana kuna baadhi ya company Mungu hataki uwe nazo. Kuna baadhi ya watu Mungu hataki uwe nao. Hataki mkae, ukae nao, uongee nao, upige story, hataki. Kwa nini Yesu alikuwa anawakimbia wanafunzi wake? Sometimes tap kachomoka kaenda zake mlimani. Sio kwamba walikuwa wana dhambi, wala hawana dhambi. Lakini ulikuwa ni wakati wa anataka asikie sauti ya Mungu na yeye aseme na Mungu wake. Kwa hiyo alikuwa anaondoka. Anaondoka. Hata kwenye maisha yetu si ya kawaida, kuna aina ya magroup taki kukaa. Hii kitu nimekuwa nikikiimba mara nyingi sana. Kati ya vitu ambavyo vinamuondolea mtu utukufu wa Mungu ni aina ya watu alionao.
Aina ya watu wanaoshirikiana nao kote, iwe kwenye biashara, iwe kwenye shule, iwe kanisani na mahali pengine. Utu wako wa ndani ambao unaundwa na nafsi yako na roho yako. Utu wako wa ndani unaundwa na nini? Nafsi na roho yako. Unahitaji utulivu wa hali ya juu sana sana sana. Na utulivu ambao nauzungumzia ni kuamua wewe mwenyewe kujikabidhisha mahali pasiri pa Mungu. Kuna siku Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, mtu akitaka kusali na aingie katika chumba chake cha siri. Mnakumbuka hayo maneno? Asiropoke, asipayuke, bali aingie kwenye chumba chake cha siri. Sasa wengine wanatafsiri vibaya, wanasema mtu asiombe kwa sauti. Haina maana hiyo. Sawa sawa. Mtu unaweza ukamkuta yuko hapo kapiga magoti anaomba, lakini haipo kwenye chumba chake cha siri. Na mtu unaweza ukamwona hapa anaomba, anapiga kelele, Baba mwema, wewe ni Mungu wangu, kwako kuna uzima, nyosha mkono wako nitetee. Makelele mengi. Yule akaa yupo kwenye chumba cha siri. Lakini yule ambaye amepiga magoti hapa anaomba kimya kimya, hayupo kwenye chumba cha siri. Utu wako wa ndani ambao nilikufundisha, ambao unaundwa na nafsi yako na roho yako. Mnakumbuka niliwaambia nafsi ni kama mdomo ambao unatafuna chakula, alafu roho inashiba. Sawa sawa, eh? Unaposoma Biblia, nafsi yako ndiyo ambayo inahusika na mambo ya ufahamu, akili na vitu vingine. Kwa hiyo ninaposoma Biblia hapo, kwa mfano, aketie mahali pasiri pake aliye juu, nafsi yangu ipo kazini inasoma. Nikianza kutafakari, nafsi yangu inatafuna, inatafuna. Alafu nikimeza kile chakula, roho yangu inapokea, inashiba. Sawa? Kwa maana hiyo, nafsi na roho vinaunda utu wa ndani. Kwa hiyo sasa, ambacho unatakiwa ujifunze namna gani ya kukiingiza mahali pasiri pa Mungu au kukiweka mahali pasiri pa Mungu ni nafsi yako na roho yako, sio mwili wako. Sio mwili, ni nafsi na roho. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya roho na nafsi au nafsi na roho. Mtu ukimwambia unajua nafsi ni nini? Hajui. Roho hajui. Mwingine ukimwambia nipe tofauti kati ya nafsi na roho, hajui. Mwingine anasema nafsi na roho ni kitu kimoja, lakini nafsi na roho sio kitu kimoja. Nafsi inatafuna, inatafuna, alafu roho inapokea chakula, inanenepa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo inatakiwa ujifunze ni kwa namna gani unaweza kuweka utu wako wa ndani mahali pasiri pa Mungu. Nafsi yako na roho yako unawezaje kuviposition katika mahali pasiri pa Mungu? Unawezaje? Unawezaje? Nikwambie jambo la kwanza. Yaani lazima ujue kuto kuupa nafasi mwili wako zaidi ya roho yako.
Mwili wako hauna asili ya Mungu, na mahali pasiri ni mahali pasiri pa Mungu. Sawa? Mwili hauna asili ya Mungu. Mwili asili yake ni duniani. Mahali pasiri ni mahali pasiri pa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima ujue ni namna gani unaweza kuishi maisha ya kutokuupa nafasi mwili. Kwa sababu gani? Mahali pasiri ni mahali pasiri pa Mungu, ambapo unatakiwa uingie wewe, sio mwili wako. Sasa simaanishi kwamba utoke ndani ya mwili utakuwa umekufa sasa, maana yake kimwili mwili utabaki unaoza. Simaanishi hivyo. Nachomaanisha ni kwamba mwili wako hautakiwi kupewa nafasi kwenye mambo ya Mungu. Huwa inashangaza kuona mtu yuko tayari amwache Mungu kwa sababu ya mambo ya mwili tu, mwili tu, mwili tu, mwili tu, mambo ya mwili tu. Yuko tayari akae mbali na Mungu. Mwingine yuko tayari apate pesa isivyofaa kwa sababu ya mambo ya mwili tu. Huyu mtu hawezi kuketi mahali pasiri pa Mungu, hawezi. Na kwa kuwa hawezi kukaa katika uvuli wa Mwokozi, uvuli, ina maana hawezi kuexperience ulinzi wa kiungu. Magonjwa ya aina zote unayoyajua yanawaogopa watu ambao wameamua kuketi mahali pasiri pa Mungu. Yaani ukishaketi mahali pasiri pa Mungu, magonjwa yanakuheshimu. Kwa nini? Magonjwa ni spirits, ni roho zile. Magonjwa ni maroho yale, maroho machafu. Magonjwa yanapomtazama mtu ambaye ameketi mahali pasiri pa Mungu, yenyewe yanapokutazama yanaona mbawa za Mungu zimekufunika. Mungu ana mbawa. Kuna mahali hapa nimeona neno moja zuri sana, manyoya. Mungu ana manyoya, eh? Kwa manyoya yake atakufunika. I say, hii ni lugha ya picha. Hii ni lugha ya nini? Ni lugha ya picha inayomuelezea Mungu namna gani anavyojua kukea watu wake ambao wamekubali kuketi mahali pake pa siri. Kwa hiyo ili Mungu ajishughulishe na maisha yako sawa sawa, hama kutoka mahali pasiri pa shetani, amia mahali pasiri pa Mungu. Ukianza kuishi pale, oh, malaria kikuangalia nasema, oh, kuna uvuli. Kuna uvuli pale. Kuna uvuli pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la muhimu, usiupe nafasi mwili. Kuna mwingine anaogopa kufunga kwamba atakonda. Wakati wa kunenepa upo, utanenepa tu. Funga, omba. Funga, omba, mtafute Mungu. Mwili wako usulubishe kwa maombi. Omba asubuhi, omba jioni, omba usiku. Mwili ukisema nimechoka nataka kulala, unaambia hakuna kulala. Huu ni muda wa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe mtu anayeujali sana mwili wake na kuupa kipaumbele mwili wake kuliko roho yake. Nitakuonyesha mtu ambaye hajawahi kuketi mahali pasiri pa Mungu, na hata kuja kuketi akiendelea hivyo. Hata kuja kuketi akiendelea hivyo. Haleluya. Kuna akina mama wapo. Akina mama mambo ya rohoni yenyewe kidogo, mambo ya mwilini wejejeje, waga naonaga utakuta hizi nyusi hizi kazinyoa zote hazipo.
alafu anapiga ya kwake hiyo matata inapita hivi. Lakini from Monday to Saturday hajawahi kugusa Biblia hata ya kwenye smartphone. Lakini anajua aina zote za kusuka na gharama zake, na ule wanja usiofutika ule ukiupiga leo mpaka miezi 6 ndio unatoka. Nionyeshe mtu wa aina hii, alafu nitakuonyesha mtu ambaye hajawahi kuketi mahali pasiri pake aliye juu. Kwa hiyo nimekwambia Mungu ana mahali pake pasiri ambapo lazima ukubali kukaa hapo. Kubali. Ikiwa unatamani kuona uwema wa Mungu kwenye maisha, sema mahali pasiri
Mahali pa siri,
kwa nguvu.
mahali pa siri,
Yes, mahali pasiri. Umewahi kujiuliza kama Mungu ana mwili? Mungu hana mwili. Biblia inasema Mungu ni roho. Mungu hana nini?
hana mwili.
Kwa hiyo hata mahali pake pasiri ni mahali pa kiroho. Ni mahali pa kiroho. Okay. Unaweza ukamwona mtu anapitia changamoto fulani za kimaisha, alafu bado anang'ang'ana na Mungu, bado amemshika Mungu. Huyu mtu yuko mahali pasiri, ananolewa, anafundishwa, anapewa shule. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwona mtu yupo anapitia changamoto, mambo hayaendi, watu wamemsahau. Hivi unajua kuna wakati unaweza ukawa unapitia mahali mpaka watu wanakusahau. Yaani mpaka rafiki zako wenyewe hawakukumbuki. Ndugu zako wenyewe wanakuona hauna A wala B, hauna hata mia. Hauna hata mia. Wakati huo uko mahali pasiri pake aliye juu, anakutengeneza. Na wakati huo wala haujihangaishi kuuridhisha mwili wako kwa mambo yasiyofaa. Ngoja nikwambie kitu, ukijiona unapitia kwenye mazingira fulani magumu, alafu bado unaudharau mwili wako, hautafuti kufanya vitu visivyofaa ili kuuridhisha mwili wako, maana yake uko mahali pasiri pa Mungu. Lakini ukijikuta unapitia hali ngumu, alafu unatafuta kwa bidii zote kuuridhisha mwili wako, roho yako umeisahau kabisa, maana yake uko mahali pasiri pa shetani. Mahali pasiri pa nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekwambia hivi, kama kuna mahali pasiri pake aliye juu, basi kuna mahali pasiri pake aliye chini, shetani. Si mnafahamu aliye chini ni nani? Ni shetani. Biblia inamuita Mungu wa dunia. Kwenye Wakorintho wa pili 4 inasema ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Mungu wa dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emsema nimechagua
Nimechagua
kuketi mahali pasiri
kuketi mahali pa siri pake aliye juu,
pake aliye juu, nami nitaishi
nami nitaishi
chini ya uvuli wake Mwenyezi.
chini ya uvuli wake Mwenyezi.
Kwa hiyo mabaya hayatanipata mimi,
Kwa hiyo mabaya hayatanipata mimi,
Wala tauni haitakaribia hema yangu,
Wala tauni haitakukaribia hema yangu,
na mafanikio yangu
na mafanikio yangu
yatakuwa dhahiri machoni pa watu wote.
yatakuwa dhahiri machoni pa watu wote.
Ya, ni kitambo tu. Sikiza nikwambie, unapoamua kuketi mahali pasiri pake aliye juu, changamoto ambazo unaziona ni za kitambo, ni za muda mdogo, kitambo kidogo tu. Mungu sio dhalimu akuache kwenye matope miaka na miaka ugaegee ufie hapo. No, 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 no. Na mimi sikufundisha habari za Mungu wa aina hiyo. Na kufundisha habari za Mungu aliyesema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya. Habari za Mungu aliyesema nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Ujapopita katika mito ya maji haitakugharikisha. Ujapotembea katika moto mkali hautakuunguza. Ndiyo Mungu ambaye anafundisha habari zake huyo. Okay. Watu wengi wanashindwa kutambua kwamba imani inaambatana na uvumilivu. Uvumilivu. Ukiona unakosa uvumilivu, maana yake umekosa kitu muhimu sana kwenye imani. Muhimu sana. Muhimu sana. Sasa kuketi mahali pasiri pa Mungu panaambatana na kitu kinaitwa imani, ambapo ndani ya imani kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Uvumilivu. Kuna wakati unaumia lakini unamngoja Bwana. Unamngoja Mungu. Unaambia Mungu nakungoja wewe. Sitazami milima na kutazama Bwana. Mtunga Zaburi aliimba Zaburi moja akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, yani majaribu. Nitainua macho yangu nitazame majaribu. Msaada wangu utatoka wapi? Alafu akajijibu akasema, msaada wangu utatoka kwa Bwana. Sio mbaya kuinua macho na kuyatazama majaribu, lakini ni mbaya kubadilisha eneo la kupata msaada wako. Jaribu lipo mbele, ni kweli lipo, lakini je, msaada wako unatoka wapi? Daudi akasema msaada wangu utatoka kwa Bwana, sio mahali kwingine kokote. Kuna siku niliwaambia hapa, kwenye maisha usije ukamtegemea mtu. Mungu anatosha. Wewe mwambie kitu. Ukijua kumtegemea Mungu, Mungu anakupa watu kama sio mtu. Uwaga iko hivyo. Ukimtegemea Mungu, Mungu anakupa mtu au watu wa kukutoa mahali ulipo. Lakini ukimtegemea mtu au watu, watu hawawezi kukupa Mungu. Hakuna mtu akukupa Mungu wewe, ila kuna Mungu akukupa watu. Mungu anamiliki watu wote, lakini hakuna mtu anayemiliki Mungu. Kwa hiyo unapokubali kuketi mahali pasiri pa Mungu, maana yake umemruhusu Mungu akupe watu. Ngoja nikwambie, hatua moja ya mafanikio kutoka hapo ulipo, hauhitaji malaika, unahitaji mtu au watu. Lakini huyu mtu au watu wanamilikiwa na Mungu. Ngoja nikwambie kitu kizuri. Ukiwa na maono ya kufanya jambo fulani, sawa eh? Ukamwomba Mungu, Mungu anakupa watu, hakupi pesa. Watu watakupa pesa. Unapojifunza kuketi na Mungu, Mungu anakupa watu, watu wanakupa pesa. Mungu hatakupa cash, lakini Mungu atakupa watu wenye cash. Na ndio maana kwenye maisha hutakiwi kudharau mtu au watu. Ngoja nikwambie, mtu ambaye leo unamuona ni maskini, kesho utamkuta tajiri. Ulimdharau jana, kesho tajiri atakudharau. Na mimi huwa nasema hivi, mimi ukinidharau usishangae kesho nikakudharau. Kwa nini? Hiyo ni tabia ya Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu huwadharau wenye dharau, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Na mimi ni kama Mungu. Biblia inasema hakika yake huwadharau wenye dharau, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo sio dhambi kumdharau anayekudharau, sio dhambi kumdharau anayekudharau. Dawa ya mwenye dharau mdharau 7 times, hata mara 490 mdharau tu. Sema kudharau, mdharau hata mara 7, mdharau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikufundishi jeuri na kufundisha kanuni za maisha. Dawa ya mwenye dharau mdharau hata mara 7. Ukiweza hata mara 490. Yaani 7 mara 70. Ili kesho akija aje anatambaa. Ngoja nikwambie kitu. Mtu yeyote atakaye kudharau wewe, afanye afanyavyo, hawezi kufanikiwa kukuzidi wewe. Mtu yeyote ambaye ataanza kukudharau wewe, hawezi kuja kumiliki pesa kuliko wewe. Kanuni za rohoni zinagoma. Mungu huwashusha chini wenye dharau. Tarudia nikutafsiri vizuri. Mungu huwashusha chini waanzilishi wa dharau. Yaani mwanzilishi wa dharau Mungu anamshusha. Kwa hiyo ukimdharau Mungu, yeye anakudharau mara 7. Kwa hiyo mimi ukinidharau, nikikudharau, usione kama sijaokoka. No, nimeokoka. Kwa nini? Mimi ni mfano na sura ya nani? Kama Mungu kidharau na kudharau, mimi je? Siwezi kuwa bora kuliko Mungu. Yaani unajua, mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, lakini akifanya vema wanaweza kuwa sawa. Yaani mwanafunzi ana uwezo wa kufanya vizuri na yeye akaja kuwa mwalimu, lakini hawezi kumzidi mwalimu wake. Huwezi kuwa na huruma kuliko Mungu wewe. Yaani kuwa na huruma wewe, huwezi kumzidi Mungu aliye juu. Aise, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja akanambia, umenisamehe? Nikamwambia sijakusamehe. Nikamwambia sijakusamehe. Nisamehe ili niishi kwa amani. Nikamwambia sijakusamehe. Sijakusamehe wala nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima ujue namna gani ya kuishi na watu vizuri. Sio vizuri kuwapendeza, vizuri kuwaweka kwenye namna ambayo Mungu anataka iwe. Kuna mtu hata kama ukitaka umpendeze, apendezeki. Kuna mtu hata kama ukimuinua ainukiki. Sasa wanasema ukiinuliwa inuka. Wanainuliwa wanajilegeza, wanadekadeka, utaachiliwa hapo hapo chini. Anajilegeza. Ukiinuliwa fanya nini? Wanasema ukibebwa bebeka.
Umewekwa mgongoni, unacheza mgongoni. Atafungua kanga uanguke puu. Mgongo chini ti, umevunjika mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kuketi mahali pa siri pa Mungu, Mungu anaanza kukupa vitu vya kimungu. Kwa sababu umeketi mahali pake Bwana. Kwa mfano kama ukija ukaja kwangu, alafu nikapika chakula nikaweka hapo, si utakula na kile chakula? Ukitaka ule vya Mungu, kaa kwa Mungu. Ni kanuni nyepesi tu. Ukitaka ule vya Mungu, kaa kwa Mungu. Wewe sijui unaishi, Mungu anaishi Balisi. Mungu amesema sasa mwanangu basi amia Mbalisi, ami bwana, mi bwana nakaa Uyole huko huko. Na kuhakikishia hutakula vya Mungu. Kuna tofauti kubwa ya kula chakula cha nyumbani na ukaa huko mbali na nyumbani, alafu baba akakutumia hela ununue chakula kule uliko. Yaani chakula ambacho wamepika nyumbani sio sawa na pesa uliotumiwa ukiwa mahali fulani ili ule ukiwa huko. Ni tofauti. Ni tofauti. Sawa sawa. Sasa Mungu ana mahali pake pasiri ambapo ili upate chakula cha kimungu lazima uketi hapo nyumbani mwake. Ina maana kama ukiwa nje, hata kama akisema akuhurumie, hautapata kama anaopata ambao wako mle. Ambao wako wapi? Ambao wako mle. Ndio maana kwenye wokovu usiangalie naye anafanya nini. Simama kwa miguu yako wewe mwenyewe. Tazame Yesu wewe mwenyewe. Huwa anasema ngoa side mirrors. Ngoa side mirrors, ngoa zote ya huku, ya huku, hata hapa ngoa. Yaani usione nyuma kuna kitu gani. Dereva anayeendesha gari akitaka asione nini kiko nyuma, nini kinakuja nyuma, rahisi tu angoe side mirrors, ngoa side mirrors, ngoa side mirror, ngoa side mirror. Speed 120 kama sio 180 au 360. Speed ya hatari. Hata aona chochote huku nyuma. Okay, maisha ya wokovu ni ya kwako. Lazima ujifunze kung'oa side mirrors. Hata kama wengine wamerudi nyuma, huna sababu ya kuangalia nyuma. Wewe angalia mbele. Kuna siku niliwafundisha nikawaambia maisha ya wokovu ni maisha ya kujua kujitegemea ukilitumia neno la Mungu. Mnakumbuka? Ni maisha ya kujua kujitegemea ukilitumia neno la nani? La Mungu. Maana yake ni nini? Hauangalii wa kushoto wala wa kulia. Unakwenda wewe mwenyewe, unakaza mwendo mwenyewe peke yako binafsi. Okay. Mafanikio yote ambayo Biblia imeyazungumza ni ya kwako na ni ya kwangu. Lakini atakayeyapata na kuyaishi ni ambaye atakubali kuketi mahali pa siri pa Mungu na kutulia hapo mpaka kieleweke. Usije ukasema Mungu umeniacha. Mungu haachagi watu. Unajua Mungu hajawahi kuacha mtu eh? Mungu hajawahi kuacha mtu na Mungu haachagi watu. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu hajawahi kuacha mtu.
Na hajawahi kuacha mtu. Hana hiyo historia. Mungu haachagi watu. Lakini watu ndio wanaomwacha Mungu. Ukiona Mungu amefarakana na mtu au na jamii fulani ya watu, ujue wale watu ndio ambao wamemwacha Mungu. Watu. Ukiona Mungu amekwenda mbali na wewe, ujue maana yake ndiye ambaye umemwacha. Umemwacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio akasema Mungu umeniacha. Umeniacha. Usifanye hiyo dhambi ya kusema hivyo. Ni kosa moja kubwa. Kwa nini? Utakuwa unakiri maneno ambayo ni kinyume na Biblia. Kwenye maisha, epuka kukiri maneno ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Kuna baadhi ya maneno mimi wanayachukia, unakuta mtu anasema vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza, eh? Hela ya Magufuli, hela ya Magufuli. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Wewe unasema fedha ya Magufuli. Unasema vyuma vimekaza. Watu Biblia si ni warithi. Warithi sawa sawa na ahadi. Matajiri. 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 Vyuma vimekaza, hela imekuwa ngumu. Jamaa amebana hela. Kashika mianya ya hela. Mianya ile ipo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana. Tunaelewana. Mwenye wajibu wa kuketi mahali pasiri pa Mungu sio wewe na mimi, ni wewe. Yaani mimi siwezi kukutoa kabisa. Sasa unajua Mama Sam, njoo tukate mahali pasiri pa njoo tuketi mahali pasiri pa Mungu, njoo tuketi. No, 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 no. Ni wewe binafsi unajibeba, unaketi. Pale waingiaji wawili pale, anaingia mmoja. Anaingia mmoja aliyeamua yeye binafsi. Baada ya kuwa umeokoka, umempa Yesu maisha, tukio linalofuata ni kuamua kuketi mahali pasiri pa Mungu. Baada ya kuwa umeokoka, sasa ni kuamua kuketi mahali pasiri pa Mungu. Okay, Biblia imetoa vitu vingi sana, ahadi hizi za kweli. Biblia inasema utakapokuwa hapo atakuokoa na mtego wa mwindaji. Atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kuna mwindaji anaitwa Shetani, anawinda kila siku. Biblia inasema ni kama simba ngurumaye. Kama simba ngurumaye. Anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Lakini pia atakuokoa katika tauni iharibuyo. Tauni magonjwa. Magonjwa, tauni iharibuyo. Yako magonjwa ambayo dawa yake ni kuketi mahali pasiri pa Mungu. Lakini pia anasema hutaogopa hofu ya usiku. Hautaogopa kitu chochote. Mnajua kuwa uoga ni dhambi, eh? Biblia inasema waoga hawataingia mbinguni. Waoga wote ni sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ufunuo 21:8. Sasa Biblia inasema hivi, ukiweza kuketi hapo, hutaogopa hofu ya usiku. Hofu yoyote hautaogopa. Hofu huwa zipo tu. Nimekumbuka ushuhuda huu. Okay. Kabla sijaenda Dar es Salaam, nakumbuka ule usiku nilikuwa nimelala siku kama tatu hivi kabla sijaondoka, nilikuwa nimelala siku tatu. Okay. Mnakumbuka ile Jumapili ya mwisho hapa?
Nilivaa shati fulani, si rangi gani, mimi sifahamu rangi, sawa sawa. Nilivaa shati fulani hivi mikono mirefu. Na tulipiga piga na picha hapa, mnakumbuka eh? Hapa. Usiku nilikuwa nimelala, nikaona kuna limnyama fulani limekuja limeniuma hapa. Huwa nikilala huwa nazima taa. Limeniuma hapa. Sasa naliondoa kama linateleza. Alitoki, linateleza. Sizungumzii ndoto. Sijasema nilikuwa naota. Na sizungumzii maono. Nazungumzia issue ya life. Kwa nikaanza kulipiga litoke. Nikaamka pale kitandani. Giza silioni, kwa nikawa napigana nalo. Piga. Huku nipo kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nikaanguka chini mzima mzima. Nilichubuka kidogo hapa na hapa na huku nikaa na maumivu kidogo. Nakumbuka nilimsimulia Pastor Martin. Hii chini. Chini. Fanya hivi nikaona alipo limeondoka. Nikaenda nikawasha taa. Nilipowasha taa nikakuta kuna alama ya meno matatu. Yaani nguo yangu imetoboka. 1 2 3. Ina matundu kabisa matatu. Ila kwa wakati huo sikuangalia. Nikasema ni nini hii? Nikafikiria. Nikasema Mungu ni mwema. Nikapanda kitandani nikalala. Sawa sawa. Kesho yake tunakuja kwenye maombi hapa Jumatatu sasa. Kwenye maombi hapa. Kuingia hapo sasa nafika hapo nikasema ngoja nijiangalie ile nguo. Nilikuwa sijaangalia vizuri. Sasa hapo ndo nikawa naona yale matundu matatu vizuri. Ina maana kama asubuhi ningeyaona nisingevaa, sistari imetoboka. Nisingeivaa, ningeiacha. Sasa mimi nimekurupuka hivyo hivyo, nikanawa tu na nini, nikapiga zangu viatu nikaja zangu kwenye maombi. Shati ilikuwa ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo nimekuja nayo kama ilivyo. Nakuta na matundu 1 2 3. Yapo mpaka yale matundu. Sasa siwezi kuivaa tena kwa sababu tayari imetoboka. Yaani nilipambana na yule mnyama usiku. Usiku sana. Saa 7 saa 8 hivi. Biblia inasema hivi, hutaogopa hofu ya usiku. Kwa hiyo usiku kuna hofu kumbe. Lakini hautaogopa. Mimi nirudi nikalala hapo hapo. Piga zangu usingizi. Mpaka leo sijawahi kujua si ilikuwa nilijoka, nili nini, lakini nakumbuka ilikuwa linateleza. Halina manyoya ila linateleza. Puu chini. Mzima mzima, nikaumia hapa kidogo na hapa na mgongo kwa unauma kidogo. Sasa hivi haviumi tena. Kwa hiyo nasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kuna mishale huwa inaruka mchana. Kuna mawakala wa giza huwa wanarusha mishale mchana. Maandiko yanasema wala mshale urukao mchana hautauogopa. Hautaogopa. Hautaogopa. Wale pepo kipindi kile zamani kwa inakumbuka wale pepo wakasema, yule binti alikuwa anaombewa kwenye kanisa moja hivi mahali fulani, pepo zimelipuka zikaanza kusema sisi tumekuja tunamtafuta Cainy. Tumekuja tunamtaka Cainy ndiye ambaye alitutoaga humu ndani. Maneno mengi. Yule pastor ikabidi anitafute. Na bwana Cainy bwana, kuna binti kwa namuombea hapa, pepo walipuka wakasema wanakutafuta wewe. Kaambia wajinga, mimi nasoma JT, waje JT. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hutaogopa. Kwenye ulimwengu wa roho sisi ni most wanted. Tunawindwa. Tunawindwa. Yaani mpaka unaona tukio linakuja linatokea live, maana yake rohoni jamaa wamekukuluka wewe wana hii ngoma sio mchezo. Sasa twende live. Unajua maana yake. Kwa hiyo tunatafutwa sana. Lakini kwa bahati mbaya Hatutaogopa hofu ya usiku, wala mshale ulukao mchana, wala tauni ipitayo gizani. Kuna magonjwa ambayo shetani anayaachilia kwenye giza. Biblia inasema magonjwa hayo hayatatupata, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Yaani si muda wote tutakuwa salama tu, mchana salama, usiku salama, gizani salama, mwangani adhuhuri salama. Ni usalama tu. Anasema ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Unajua maana yake ni nini? Jambo ambalo litawaua wengine haliwezi kukuua wewe. Ndio anawaambia watu yaani utokee ugonjwa upige watu Iyunga yote hii, usikanigusa. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Kuna ushuhuda wa mishonari mmoja miaka ya nyuma sana, hata anafanya mishonari huko kusini mwa Afrika, alikuwa ni mzungu. Ulitokea ugonjwa mmoja wa hatari sana, ugonjwa mbaya sana, ulikuwa unaua sana watu. Sasa watu walikuwa wanakufa kama kuku, kufa ovyo. Sasa huyu mishonari alikuwa ni mhubiri wa Injili. Wazungu walikuwa wanavaa manguo fulani ya kujitetea ili wasipate ule ugonjwa wakiwa wanahudumia watu. Ni zaidi ya Ebola kwa sasa. Ule ugonjwa ulipuka kipindi miaka ya nyuma sana. Sasa huyu mishonari pia alikuwa ni mzungu, yeye alikuwa anawahudumia watu wenye magonjwa hayo wanakufa na nini bila kuvaa. Yaani unakuta tu ana pensi, ana shati ya mikono mifupi, unajua mzungu tena. Alafu anahudumia watu mishonari, chini ana sendo. Wenzake wavaa madudu ya kujikavakava na nini, likioo hapa mbele kwenye macho. Wakati wewe utakufa. Kama mimi hii ni wiki ya ngapi niko hapa nahudumia watu? Mimi sifi. Kuna cha kuniumia, kuna cha kuniua hapa. Wakasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Wakasema wadudu hao hawawezi kunizuru mimi. Na kama mnataka mthibitishe, chukueni hivyo vimelea hivyo, viwekeni kwenye mkono wangu. Wakazoa vimelea vile, wakaingiza kwenye tube fulani, wakamiminia kwenye mkono. Walivyomimina tu vyote vikaanza kuungua. Hawakumchukua nzi au nzi akaangukia kwenye sufuria ya mafuta ambayo yamekaa mle, afu yamekuwa moto, alafu nzi akaangukia mle ndani. Ndivyo wadudu walivyokuwa wanaungua. Kaambia hamna kitu hapa. Ndivyo ilivyo watu ambao wameamua kuketi katika mahali pasiri pa Mungu. Mungu atawaponya na mabaya yote. Mabaya yatawapata wengine, lakini hayawezi kukupata wewe. Hayawezi kukupata wewe. Wakati wengine wanalalamika mabaya, wewe utakuwa una amani. Una amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uamuzi ni wako. Uamuzi ni wako. Mimi nimekufundisha kwa msaada wa Roho wa Mungu, lakini uamuzi ni wako kuamua kuketi hapo. Usiangalie nani anafanya nini, jiangalie wewe. Siku zote huwa nawaambia hivi, jitahidini kuwa watu wa neno la Mungu. Tembeeni kwenye neno la Mungu, kwa sababu najua huwezi kuketi mahali pasiri pa Mungu kama pia sio mtu wa neno la Mungu. Njia nyingine pekee ya kuketi mahali pasiri pa Mungu ni kuwa mtu wa neno la Mungu. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa hiyo kuwa mtu wa neno la Mungu. Usiuendekeze mwili. Huo mwili utazikwa hapa. Usiuendekeze.
Iendekeze roho yako, na roho yako ndiyo wewe mwenyewe. Niliwaambia hivi,